Karibu mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya MK Media TZ tuweze kuziangalia dondoo mbalimbali za michezo barani Ulaya, lakini pia nikusihi uweze kusubscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kama MK Media TZ. Tufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook tunapatikana kama MK Media TZ, Instagram tupate kama MK Media TZ. Basi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Karibu sana tuweze kuzitazama dondoo za michezo barani Ulaya. Tukianza na ligi kuu ya soka nchini England, baada ya kupisha mashindano mbalimbali ikiwemo EFL Cup pamoja na FA Cup, ligi kuu ya soka nchini England inarejea tena wikendi hii ambapo Ijumaa leo mchezo mmoja utapigwa katika uwanja wa Bramall Lane ambapo Sheffield United watacheza na West Ham United. Kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kutimuliwa kwa kocha Manuel Pellegrini, tumeweza kuona David Moyes mwenye uzoefu mkubwa na soka la pale nchini England akichukua timu hiyo ya West Ham United na kuweza kushinda michezo miwili ambayo ameweza kuiongoza timu hiyo ukiwepo wa ligi kuu ya soka nchini England. West Ham mpaka sasa wako nafasi ya 16 akiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 20. Hivyo basi mashabiki wengi wa soka wanataka kuendelea kuona kile kitu ambacho atakifanya David Moyes ndani ya timu hiyo mara baada ya kuweza kupewa mkataba. Lakini vile vile anakutana na timu ambayo wanafanya vizuri sana, timu ambayo imepanda daraja msimu huu, lakini wanaonekana sio wageni wa ligi, Sheffield United ambao wao wako nafasi ya 8 na pointi zao 29 wakicheza michezo 21. Kama nilivyokuambia wamepanda daraja, lakini wanaonekana sio wageni kabisa wa ligi kuu ya soka nchini England. Kwa hiyo ni matumaini yangu ni Friday Night Football ambayo itakuwa ni nzuri kweli kweli katika uwanja wa Bramall Lane nyumbani kwa Sheffield United. David Moyes atafanya nini hii leo? Tusubirie tuone nini kitafanyika. Lakini French Ligue 1 Rennes wao wanacheza na Marseille. Kesho Crystal Palace akicheza dhidi ya Arsenal, na wengi wanazidi kumtazama kocha mpya wa Arsenal Mikel Arteta, kijana kabisa huyu, atafanya nini katika mchezo wa hapo kesho? Kumbuka kwamba Crystal Palace wanafundishwa na Roy Hodgson, mkongwe wa soka la Uingereza, timu ya taifa pamoja na vilabu mbalimbali. Je, Arteta ataweza kumpindua mkongwe huyu wa soka pale nchini England ambaye mpaka sasa ameisuka kweli kweli klabu hii ya Crystal Palace ikifanya vizuri wakiwa nafasi ya 9 na pointi 28, lakini pia Arsenal wao nafasi ya 10 wakiwa na pointi 27. Kwa hiyo bato hapa, mtazamaji wa MK Media TZ, ni nafasi ambazo walizonazo pamoja na interval ya pointi baina ya timu hizi mbili. Kama nilivyokuambia, Watford wakiwa nafasi ya 9 na pointi 28, lakini Arsenal wao wakiwa nafasi ya 10 na pointi 27. Kwa hiyo ni tofauti ya pointi moja pekee, pointi ambayo inaweza kaongeza ugumu wa mchezo huo kuelekea hapo kesho. Mikel Arteta atazidi kuwadhihirishia wana Arsenal kwamba yeye ni chaguo sahihi. Tusubiri tuweze kuona pale kesho nini kitafanyika. Mchezo mwingine ni Chelsea ambao watakuwa pale darajani kuweza kuwakaribisha Burnley, na ikumbuke kwamba Chelsea hawana rekodi nzuri sana wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Mara nyingi sana wamekuwa wakipopolewa pale wanapocheza nyumbani, lakini wakiwa ugenini wanafanya vizuri tofauti na nyumbani. Lakini Burnley, je, wanaweza kautumia udhaifu huu wa Chelsea wa kuto kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani? Tuweze kusubiria. Lakini Chelsea iko nafasi ya 4 na pointi zake 36, vile vile Burnley akiwa nafasi ya 15 na pointi zake 24. Everton ya Carlo Ancelotti wao watacheza na Brighton and Hove Albion, Carlo Ancelotti akiwa nafasi ya 11 na Everton yake pointi 25, wakati Brighton wao wakiwa nafasi ya 14 na pointi 24. Tuweze kuona Carlo Ancelotti bado anaendelea kuibadilisha Everton au atakuwa kisiki kwa Brighton ambao wanaonekana hivi karibuni wako vizuri sana, hasa kwa hizi timu kubwa ambazo zinaonekana ni vigogo, wakimditia pia Chelsea na timu nyinginezo. Yote kwa yote tuweze kusubiria hapo kesho kama Carlo Ancelotti ataendelea kufanya vizuri kunako ligi kuu ya soka nchini England au la. Ikumbuke kwamba Carlo Ancelotti ameshawahi kuifunza Chelsea misimu ya mwaka 2009 2010 na kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka nchini England maarufu kama EPL. Kwa hiyo tuweze kusubiria maajabu yake msimu huu ndani ya klabu ya Everton. Leicester City dhidi ya Southampton. Leicester wakiwa na moto kweli kweli, lakini wataweza moto wa Southampton ambao wanaonekana hivi karibuni kuweza kuimarika na kuweza kufanya vizuri. Tuweze kusubiria kuweza kuona kwamba Brendan Rodgers na vijana wake watafanya nini hapo kesho katika uwanja wa King Power.
Manchester United dhidi ya Norwich City. United ambao wanaonekana wana uwezo wa kushinda muda wowote, lakini vile vile wana uwezo wa kufungwa muda wowote na wana uwezo wa kufungwa na timu yoyote ile. Kwa hiyo yote kwa yote tuweze kusubiria hapo kesho katika uwanja wa Old Trafford, United wataonesha maajabu gani chini ya kocha wake Ole Gunnar Solskjaer. Na Wolves watakuwa wakicheza na Newcastle United. Lakini mchezo mkubwa kabisa hapo kesho ni Tottenham dhidi ya Liverpool, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1:30 za usiku. Tumeweza kuona mpaka sasa Liverpool akiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England akiwa na pointi zake 58, wakati Tottenham Hotspur chini ya Jose Mourinho wao wakiwa nafasi ya 6 na pointi 30. Maajabu ya Jose Mourinho, mbinu za Jose Mourinho juu ya vilabu vikubwa hasa vile ambavyo vina high press zitafanya kazi hapo kesho. Ikumbuke kwamba mpaka sasa hivi Jose Mourinho aliweza kupoteza mchezo dhidi ya Manchester United pale Old Trafford, lakini pia akipoteza nyumbani dhidi ya Chelsea. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba vigogo hawa wawili wameweza kumchachafya vigogo ambao hawako vizuri sana. Manchester United haiko vizuri, vile vile Chelsea sio timu ambayo ina consistency nzuri ya ushindi. Hivyo Liverpool ana consistency nzuri sana ya ushindi akiwa hajapoteza mchezo wote mpaka sasa, nafasi ya kwanza na pointi 58 kileleni. Kwa hiyo Jose Mourinho atafanya nini mbele ya Jurgen Klopp hapo kesho? Ni mchezo wa kutazama huu. Lakini kunako Serie A, Cagliari wao watakuwa wakicheza na Milani ambao wamekuwa na uwekezaji mkubwa kwelikweli kutoka kwa wawekezaji kutoka kule bara la Asia nchini China, lakini hawafanyi vizuri sana. Cagliari wakiwa nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Italy maarufu kama Serie A, wakati AC Milan wao wakiwa nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya soka pale nchini Italy. Lazio dhidi ya Napoli, mchezo mgumu kwelikweli huu, lakini ni Lazio ambaye anaonekana yuko vizuri sana katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka nchini Italy akishika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi hiyo, wakati Napoli toka walipomtimua kocha Carlo Ancelotti bado wanasuasua wakiwa katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya soka pale nchini Italy. Bato kubwa nyingine hii leo ni Inter Milani dhidi ya Atalanta. Atalanta ambao wanaonekana wanafanya vizuri kwelikweli na wakitoa kipigo cha haja wanaenda kukutana na Inter Milani ambao wao wanashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya soka nchini Italy nyuma ya vinara Juventus, wote wakiwa na pointi sawa. Atalanta wao wanakutana na Inter wakiwa katika nafasi ya 5, hivyo nafasi hii itakuwa chachu kuelekea mchezo wa kesho kuwa mgumu zaidi kutokana na Atalanta nao pia wanaitaka nafasi ya 4 ili waweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Mpaka sasa hivi wameingia katika hatua ya 16 bora, hivyo wameuona utamu wa Champions League na wanauhitaji tena hao Atalanta ambao waliweza kumshushia hasimu wa Inter Milan AC Milan mabao 5. French Ligue 1 nchini Ufaransa hapo kesho michezo kadhaa ikipigwa. Bordeaux atacheza dhidi ya Lyon, Metz wao watacheza na Strasbourg, Toulouse akicheza na Brest, Nimes watacheza na Lens, Amiens akicheza na Montpellier na Angers wao watacheza na Nice. Kwa haya na mengine mengi usiache kutembelea MK Media TZ uweze kupata mastori zaidi na zaidi. Lakini pia subscribe MK Media TZ. Tutembelee pia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kama MK Media TZ, Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ.